Eh? Anamaliza lini?
Anamaliza tarehe 5.
Sasa kama anamaliza tarehe 5 Ijumaa, ndio mko serious na kazi? Hebu justify basi, prove kwamba mimi ninachokisema ni wrong.
Ah, sijasema ni wrong.
Ah, si unaniuliza kwa nini? Wewe engineer, sikiliza, hebu acha ubishi bana.
Yaani nachosema
Unanisikia? Mimi namfahamu tu mtu emotional. Ukianza kuvimba hizo hii mishipa kichwani, najua tu kwamba yani unachokisema ukipokei positively, unataka kureact dhidi yangu. We mtu ana tarehe 5 anatakiwa akabidhi mradi. Leo tarehe 26 mwezi wa 4, si ndio? Hizo miracles hizo atakazozifanya kukabidhi ndani ya wiki moja ni zipi? Alafu unaniuliza kwa nini?
Nasema sheria za kimkataba tunazingatiwa, mkuu.
Za kimkataba zipi?
Atakatwa liquidation.
Sasa sisi, that is not our interest. Sisi tuko interested na hilo. Sisi kazi mkandarasi akipewa ni kuhakikisha kwamba anasimamiwa na kabidhi mradi huo ndani ya muda unaotakiwa. Hilo ndo target yetu. Hii habari ya kutupa kuwa mnatupa mascenario mengi, sijui kisheria mkataba wataongezewa watafanyeje, ndio hivyo kweli? Tunapata maagizo kila siku kutoka kwa viongozi wetu kuhusu hii miradi ikamilike ndani ya wakati, ndani ya muda. Sasa ndugu yangu, tunaanza story hizo. Nilikuja tu jamani, members, ilikuwa tarehe ngapi? Last time tulivyokuja. Nani? Who can remember?
Tarehe 6.
Tarehe 6. Sasa tarehe 6 tayari mwezi unaisha hivi. Bado wiki moja tukumaliza mwezi. Tuliacha ikiwa hali ni hii almost hii, ndo haka tu karea kamoja mnakuongeza. Miradi haiendi. Hauwezi ukajitathmini. Wewe engineer, kwa nini usimamie hao wakandarasi wako? Au kama uwasimamii, mnaleta wakandarasi.
Mkuu na wasimamia.
Hata last time nilisema hivyo. Kama hamwasimamii, basi sisi tutakusimamia wewe. Kusimamia wewe ni kuchukulia hatua tu stahiki kwamba hufai. Bosi wako sijui yuko wapi kakimbia, hata huwa sifuata naye, sijawahi kumwona anafuatana kamati ya usalama ya wilaya hata siku moja. Kila siku anapiga tu mpira kwako. Sasa unaona mambo yanavyoenda. Leo ni siku muhimu, tulitarajia tungekuta mambo makubwa yamefanyika, maendeleo makubwa pale tulipoishia mara ya mwisho tulivyotembelea, lakini hamna kinachofanyika kabisa. Unaona mwenyewe hamna kinachofanyika. Na hii nafikiri baada ya kupata taarifa kwamba tunapita ndio hizi harakati hizi zinazoendelea hizi, lakini it was not your intention kwamba zingefanyika shughuli hizi. Na je, kweli lazima DC aje akusimamie? Engineer, meneja wetu wa TARURA, unasubiri unafanya nini? Kwa nini msiwe mnajitathmini tu wenyewe kwamba hizi kazi siziwezi, unatafuta kazi nyingine basi, au unaenda kwingine ambako hawasimamiwi hivi. Inawezekana unaniona kero mimi kuwa na kusimamia hivi, lakini mimi muda huo ninao, mimi kazi zangu ndo hizi. Na prefer zaidi kufanya kazi kwenye field kuliko ofisini. Ofisini si ni kuhandle issues za wananchi tu, lakini shughuli ziko huku kwenye field. Sasa unafanya nini ndugu yangu? Sema basi ukweli wa mambo, unafanya nini?